Katika vyuo vikuu na ada kulipa hawezi, lakini serikali imetoa mikopo. Lakini mikopo iliyotolewa na serikali unaporejesha rejesha na riba, na hana namna nyingine ya kupata hiyo ada. Je, afanye nini kama itakuwa haifai? Na kama inafaa ndio kashajibiwa inatosha, anaondoka zake. Lakini kama haifai afanyeje na yeye anataka kusoma? Ndio hivyo swali lenyewe ulivyoelewa, hauna itikia tu.
Eh, ndio ndio hivyo.
Mabwana, kwenye suala la riba lina gogoro kubwa sana kwa ulamaul muasirina, wanavyuoni wa sasa. Asili ya riba ni haramu na ni katika dhambi ambazo zimetajwa maishani duniani. Mwenye kufanya miamala ya riba maisha yake yapoje, na ikifika siku ya kutoka katika kaburi lake atatoka tokaje? Ni moja katika dhambi ambazo ndani yake si dhambi tu, kuna laana. Riba, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Innal ladhina ya'kuluna arriba, kuna tadhmini hapo. Hakika wale ambao wanaofanya miamala ya riba, miamala yote ya riba, sio wanaokula tu, wanaojishughulisha na miamala ya riba, ay la yaqumuna, wanasema hapo kuna ishtiraku maana, hawawezi wakasimama sawa sawa katika biashara wala riba wote, lazima watayumba. Lakini pili, la yaqumuna ay min quburihim yawm alqiyama, hawawezi wakasimama sawa sawa siku ya kufufuka kutoka makaburini mwao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, isipokuwa watakuwa kama yule ambaye kapatwa na mguso, uchizi wa shetani. Yani Mungu lugha aliyoitumia kwamba mwenye mashetani ana uchizi kiaina fulani. Sasa mla riba naye uchizi ule ataupata. Msinitafsiri vibaya, mimi nafasiri Qur'ani. Yatakhabbathu shaitanu minal masi ay min masi jununihi, hiyo alil aridha. Yani kama mashetani tu anacheka. Wengine wanakuja na mbwembwe, oh rafuko yangu shadada, umekwama. Wale mashetani hawajawahi kupatia Kiswahili. Siku zote wanalia rafuko yangu, shadada, umekwama, umekwenda shukuru juu. Mashetani wa Wandengereko na Wazaramo wana shida kweli kweli. Mwenyezi Mungu kasema mtu huyu itakuwa amepatwa na mguso, mchezeo wa shaitani wa kiwazimu. Yaani kuna uwazimu wa kishetani ndio kapatwa, atakuwa nao huyo mtu ambaye anayependa kufanya miamala ya nini? Ya riba. Sasa hii ibara maelezo ni mapana sana na muda hautoshi, wengine wanakwenda mbali. Biwasfin wajiz, wanasema kama kanuni inavyosema, ad-daruratu tuqaddaru biqadriha. Emergency, hakuna jinsi ukadiriwa kuondoshwa kwa saizi yake. Kama hapo hakuna jinsi, hilo itabidi lifanywe. Na waliozingatia waliopita hayo akiwemo Daktari Yusuf al-Qaradawi el-Masri, Allahumma ighfir lahu warhamhu, akaeleza vitu vingi sana, moja ikiwa ni ushindani wa maendeleo katika dunia, lakini pia vita dhidi ya maadui wa Uislamu. Akazungumzia njia zote Daktari Yusuf al-Qaradawi kwamba Hata kama itakuwa ile riba wewe sio nani, yani ndio umeweka pesa benki ina kifungu cha riba, daktari kasema ile pesa ichukue. Naeleweka? Ile pesa lakini usiitumie wewe, kaitoe katika maslahi ya wengi, ya jamii. Na unapotoa usizingatie sadaka, we toa tu, usinuie sadaka. Kwa mfano ujenzi wa visima, zahanati, barabara, yale mambo ya kijamii, kwa sababu tukiziacha pesa zile ni sehemu katika pesa zinazowadhuru Waislamu. Yani msipozichukua nyinyi, wanapewa wenzenu watu wa kanisa. Kwa hiyo pesa zile zile ndizo zinazowapiga udarueshi wenu wa kususa, kwa sababu ile sishatoka, sio ya benki tena. Kwa wale wanazikusanya tu hawazitaki, sisi tunampelekea baba. Baba, kwa jina la Bwana tuokoe. Wanazitumia kwenye maendeleo. Unakuta wana mavyuo, wana makanisa makubwa, sisi tuna misikiti miduchu miduchu kama hii. Kwa hiyo hairuhusiwi kwenda kujenga madrasa ama msikiti. Daktari anasema pesa za riba tuzipeleke katika maswali ama, maslahi ya jamii. Lakini kama ni kuchukua na kuna ulazima, kwa mfano baba yako anaumwa, hakuna njia nyingine, inahitajika operation 800,000 na huna mahala pengine pa kupata hela, hii sehemu iliyokuwepo umemaliza ukachukue. Kwa nini? Kwa riba, ili uokoe. Hapa inahesabika dharura, wa hiya dharuratun mu'tabara. Kwa utachukua kwa kiasi cha matibabu tu, na wanasema kwa sura hii utakuwa masmuu. Mbona nguruwe alikuwa haramu kuliwa, kwa dharura akaruhusika kwa ajili ya kuokoa uhai, si ndio hivi eh? Kumbe kwa ajili ya kuokoa uhai tunaweza tukartaki maasia ala qadri alhaja. Kwa hiyo huyu kama itakuwa na tunahitaji wasomi Waislamu, tunasema tunahitaji tupate mainjinia, sio tupate mashehe tu. Kwenye mashehe tushawini, tunao mashehe. Tunahitaji mainjinia, tunahitaji madaktari, tunahitaji Waislamu wawepo. Wewe unarudi nyumbani unaogopa riba, unaenda kucheza mdako. Hapana, kwa dharura hii, kama narudia, kama imeshindikana na hakuna njia nyingine, tutaizingatia kuwa hiyo ni dharura, na kanuni katika sheria, ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, dharura huondoshwa kwa makadirio ya kiwango chake tu, pasizidi. Allahumma.